Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai tulio nao. Ndugu wapendwa, mwaka huu tarehe 29 mwezi huu wa 5 tutaadhimisha siku kuu yetu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tulizoea kuadhimisha siku hii Jumapili ya kwanza ya Januari kila mwaka. Lakini Halmashauri Kuu na Mkutano Mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT ikaonelea ni vema siku hii iweze kuadhimishwa kila Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 5. Na hii tunaifanya sasa kwa mara ya kwanza mwaka huu, na tutaendelea hivyo kila Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 5 kila mwaka. Napenda niwaalike wana jumuiya wote wa CCT kushiriki kikamilifu katika siku hii, maadhimisho ya siku hii muhimu sana. Ni siku muhimu kwa sababu ni siku ambayo makanisa yote ya Kiprotestanti tunaadhimisha uwepo wa jumuiya yetu ya Kikristo Tanzania, tukimshukuru sana Mungu kwa maono ambayo aliwapa wale waasisi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Hata kabla ya kuwepo kwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, palikuwepo na muungano wa makanisa ya Kiprotestanti hapa nchini, hata kabla ya uhuru, yakiwa yameundwa kwa kile kilichoitwa Baraza la Misionari la Kimisionari Tanganyika, yaani Tanganyika Missionary Council. Na hii walikuwa ni wamisionari au makanisa ya Kiluteri, kanisa la Anglikana, kanisa la Moravian. Baada ya Tanganyika kupata uhuru, ndipo wazee wetu maaskofu wa kwanza wa haya makanisa makuu matatu, yani Anglican, kanisa Moravian na kanisa la Lutheran, wazee wetu maaskofu wakakaa na kukubaliana kwa kuzingatia kwamba kanisa linatakiwa liwe moja na wito wa Yesu Kristo wote wawe na umoja. Wakaona kwa nini tusiwe na jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ndipo mwaka 1964 pakaanzishwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, au kama tunavyojua CCT. Ni kwa kutambua umoja, umuhimu wa umoja wetu kama makanisa ya Kiprotestanti. Ndugu wapendwa, mwaka huu tunaadhimisha siku kuu hii, na ninapenda kutoa wito kwa washarika wote wa makanisa yetu. Sasa hivi tunayo makanisa wanachama wa CCT 12, alafu na vyama vishiriki kwa mfano Bible Society of Tanzania na kadhalika, 13, vyama 13 vishiriki ambavyo ni wajumbe au ni members wa CCT. Lakini nitoe wito kwa wale wote ambao ni wanachama wa CCT kushiriki kikamilifu katika ibada hizi za maadhimisho zitakazofanyika Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu. Kitaifa, maadhimisho haya yalikuwa yafanyike katika mkoa wa Arusha, ndio ulikuwa umeombwa kuandaa, lakini kutokana na sababu ambazo hatukuweza kuzizuia, imebidi maadhimisho haya yafanyike mkoa wa Kilimanjaro. Napenda kuwashukuru sana mwenyekiti wa CCT mkoa wa Kilimanjaro kwa kukubali kupokea maadhimisho, siku hii ya maadhimisho. Kwa hiyo uongozi wa CCT utakuwa mkoani Kilimanjaro na mikoani mahali pengine maadhimisho yatafanyika. Kwa hiyo napenda sana kuwaomba washirika wote muweze kuhudhuria, na siku hiyo pia ni siku ya kutoa sadaka yetu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tunawaomba washirika wote, wanachama wote wa CCT siku hiyo kutoa kwa ukarimu kwa kadri Mungu alivyokujalia sadaka yako ili kuiwezesha jumuiya yetu kuyatekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kazi ya kueneza Injili, lakini pia katika huduma mbalimbali za kijamii. Ninapenda kuwashukuru sana na napenda kuwatakia baraka za Mungu na maadhimisho mema. Mungu aibariki jumuiya yetu ya Kikristo Tanzania. Asanteni sana.